Asante kwa kutukaribisha hapa Kumepambazuka ya Radio One. Benki Kuu ya Tanzania inafanya majukumu mengi, lakini kwa leo ningependa turudi kwenye jukumu lile la msingi ambalo tutalizungumza zaidi leo la usimamizi wa sekta ya fedha. Hiyo ni mojawapo ya majukumu, kuhakikisha kwamba sekta ya fedha inakaa katika utulivu, wanaofanya biashara ya huduma ndogo za fedha na biashara zingine za fedha kama mabenki na taasisi zingine zinafanya kazi chini ya usimamizi mzuri. Sisi tunasimamia mabenki na lakini pia ni tunaweka akaunti zao za mabenki kama ambavyo tulisikia hapo mwanzo, lakini pia ni benki kwa ajili ya serikali. Sisi ni bankers wa serikali. Kwa hiyo akaunti za wizara na taasisi za kiserikali zinafanyikia hapa kwetu. Ya taasisi za huduma ndogo za fedha hizi pia nazo zipo chini yetu, na hayo ni kwa mujibu wa sheria ya huduma ndogo ya fedha ya mwaka 2018 ambayo iliiweka Benki Kuu kuwa msimamizi wa swala zima la huduma ndogo za fedha. Bunge la Jamhuri ya Muungano lilipitisha sheria hii Novemba 2018 na iliipa Benki Kuu mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa biashara hii ya huduma ndogo za fedha. Lakini biashara ya huduma ndogo za fedha, mtangazaji, inasambaa kwenye maeneo mengi. Ina hawa wanaoitwa wakopeshaji ambao labda tutawazungumzia zaidi leo, lakini pia inazungumzia kuhusu vyama vya ushirika na vya akiba na mikopo au SACCOS, lakini pia inahusisha pia vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha. Kwa hiyo hayo yote, hiyo ni yote ni sekta tunaita ni sekta ya huduma ndogo za fedha, lakini ina madaraja. Lakini kwa mujibu wa sheria wote wanasimamiwa na shughuli zao zinadhibitiwa na Benki Kuu.
Kwanza kabisa, ili Mtanzania apate kufahamu hii ni sehemu salama, amuulize mtoa huduma wake, unayo leseni ya Benki Kuu? Na kama ni taasisi ambayo umeingia ofisini kwake, inatakiwa ionekane wazi katika maeneo ya ofisi ya huyo mtoa huduma. Kwa hiyo wewe mteja utaweza kuiona kwa urahisi, ama ni pale reception, ama ni maeneo ya pale pale ofisini, isiwe imefichwa. Ukishaona leseni haionekani imefichwa, ujue huyo hana leseni ya Benki Kuu, huyo hana kibali cha Benki Kuu. Hata kama ni mteja wa online, muulize leseni ya Benki Kuu uione, itaonyesha jina lake pale, na itaonyesha tarehe iliyotolewa na imesainiwa. Taasisi ndogo za huduma za fedha, hasa hawa wasiopokea amana, wanatakiwa watoe mikopo kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni. Wanakuja kupata leseni Benki Kuu, na leseni ile ya Benki Kuu inataka wao watoe mikopo kwa kufuata taratibu zilizowekwa na sheria na kanuni. Kazi yao kubwa na kazi yao ya msingi ni kutoa mikopo bila kuchukua amana. Na mikopo huo utatolewaje? Kuna utaratibu mzima wa kutoa mkopo. Kwanza lazima atampatia mteja wake fomu ya maombi. Mteja akija kuomba mkopo atajaza fomu ya maombi, ataeleza majina yake, lengo lake la mkopo, la kuomba mkopo, mapato yake, matumizi yake, gharama zake, ili mwisho wa siku huyu mtoa huduma aweze kumfahamu mteja wake, uwezo wake wa kifedha, na aweze kujua kwamba ni kiasi gani ambacho kinabaki kwa huyu mteja wangu, ili ambacho nikimkopesha ataweza kunirudishia marejesho yangu bila tabu yoyote. Kwa hiyo akisharidhia, akishapitia na kuchakata yale maombi ya mteja wake, watampatia mkopo. Lakini kabla ya kusainishana mkataba, watapitia vigezo na masharti yote ya huo mkopo, kwamba mkopo unatolewa kwa riba ya kiasi gani, gharama ya kiasi gani, marejesho yatakuwa ni kiasi gani, kutakuwa kuna gharama zingine zozote ama penalty ama kitu gani kingine kinachotakiwa kufuatiliwa. Kama kutakuwa kuna wadhamini watajazishwa, Na wataelezewa wajibu wa wadhamini, na wadhamini wale kama watakuwepo lazima wapewe taarifa na wafahamu wajibu wao juu ya ule mkopo aliochukua huyu mteja fulani. Kama kuna dhamana, labda anatakiwa aweke dhamana yoyote, iwe ni gari, iwe ni simu, iwe ni nyumba, inaelezewa pale vizuri, na dhamana ile lazima ipitiwe na ikaguliwe. Kwa hiyo kwa ufupi, mteja anatakiwa afahamishwe wajibu wake wote na wajibu ule uonekane katika mkataba. Kwa kuwa ule mkataba ndio unao washikilia mahusiano kati ya mtoa huduma na yule mkopaji. Baada ya hapo, lazima mteja pia apewe kitu kinaitwa jedwali la marejesho. Ile jedwali la marejesho ndio linamuonyesha mteja kwamba tarehe fulani unatakiwa urejeshe rejesho kiasi fulani. Kwa hiyo kama ni mkopo wa miezi miwili anatakiwa arejeshe kila wiki, lazima ionekane pale. Kama ni mwaka mmoja, kila mwezi tarehe ngapi, ionyeshe ni tarehe ngapi na ni rejesho kiasi gani. Mteja anatakiwa aridhie, atasaini na ataondoka pale na nakala yake ya mkataba.
Wakopaji halisi na waliokwishazoea sio mchakato ambao watatumia masaa mengi sana. Unaweza kuwa unaenda kukopa ukapata wadhamini wako, ukapata utambulisho wako, ukaleta vitu vyako ambavyo unahitaji kuweka dhamana. Labda mkopo wa kwanza kwenye ile taasisi ndio unaweza kukuletea muda mrefu, lakini kama ni mkopo unaoendelea pengine haitahitajika muda mrefu sana, kwa sababu wameshafahamu, wameshajua utaratibu wako, wameshajua tabia yako ya ulipaji. Na kitu kingine ambacho pia meneja msaidizi hapo alikizungumzia ni kwamba mtoa huduma anatakiwa pia ajue, afuatilie mwenendo wa ulipaji na historia ya ulipaji ya huyu mkopaji. Sasa hivi Tanzania kila Mtanzania ana kitu kinaitwa historia ya ukopaji, credit report. Kila Mtanzania nayo. Kwa hiyo mkopeshaji makini atataka pia kujua huyu Abdalla naye kuja kwangu ni ana tabia gani za ulipaji. Ikiwa ni mkopaji ambaye amekwisha zoeana na taasisi fulani na sio mkopo wake wa kwanza, huu mchakato unaweza ukachukua, tuseme unaweza kuchukua siku moja au mbili. Lakini pia umesema juu ya mikopo ya dakika 5. Kiukweli ni kwamba hii ni ile mikopo ambayo inatolewa bila kufuata utaratibu. Ule utaratibu ambao tumeuzungumza ni mkopo ambao kwa kweli umeruka taratibu. Hata hii mikopo ambayo tunaiona imefanyika hata mitandaoni, huo utaratibu wameufanya, lakini kwa haraka sana. Wameshakujua, umejaza jina lako, wameshakujua mambo mengi, umesha saini pale chini kwamba unakubaliana na vigezo na masharti, ndio mkataba wenyewe. Lakini sasa tunasema huyu mtu alivyokuwa na saini hii kwamba atakubaliana na vigezo na masharti, alivielewa? Alipewa muda wa kuvielewa? Kwa sababu ni wajibu wa mtoa huduma kuhakikisha kwamba huyu mkopaji alielewa vile vigezo vyote. Kwa mfano, hii mikopo ambayo tunaizungumza leo ya mikopo umiza, kausha damu, mikopo huko Arusha wanaita sio ya tezi dume, maneno ni mengi. Unaona ni mikopo ambayo usoni inaonekana kwamba hela unaipata kwa haraka, lakini nyuma yake kuna vigezo na masharti magumu sana ya urejeshaji wa hii mikopo. Mingi ya hii mikopo haina uwazi wa vitu vingi. Watu wanaenda kukopa, pengine hata riba hawajui, hawajui masharti yaliyopo nyuma yake. Kwa mfano, mikopo mingi hii ambayo tunaiona leo ni mikopo ambayo inamwekea masharti magumu sana mlipaji. Mkopo ambao kwa mfano unataka marejesho ya kila siku, na hata hiyo kila siku sio tu nataka ndani ya siku, unasema mkopo lazima umerejeshwa saa 9:15. Na zaidi ya saa 9:15 mtu atalipa 50% ya rejesho kama fine. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo huu mkopo uliupata kwa haraka, ni kweli ndani ya dakika labda 10 hizo ambazo wanasema, lakini namna ya kuja kurejesha ni mgumu. Hawa wakopeshaji wa namna hii ni wale ambao pia hata ufuatiliaji wao wa mikopo baada ya mtu kushindwa kulipa ni ile ufuatiliaji ambao unaleta Udhalilishaji, vitisho, fedheha, matusi, kuaibishana na kadhalika, na matumizi mengine ya nguvu. Kwa hiyo ulipata mkopo kwa dakika 10, taratibu nyingi hazikufuata, na wengi hao mikopo ya dakika 10, Abdalla, tukimwambia tupe mkataba ulio saini hata kuwa nao. Kitu tunachoanza nacho sisi, tunachokiona ambacho kitakuwa na manufaa ni kuelimisha kwanza mtumiaji. Tunataka kwamba tufike mahali ambapo elimu kwa mlaji wa huduma hizi ndogo za fedha itakuwa wazi. Tuna kampeni ambayo tunashukuru Radio One ni kama mmeianza ghafla, lakini tuna kampeni ambayo itaendeshwa kwa muda mrefu, sidhani kama itapungua miezi 6 au mwaka mmoja, ya kutoa elimu kwa umma ili kwanza mtu ajue vigezo, ajue taratibu, ajue haki zake anapoenda kukopa, na ajue pia na malengo ya kukopa. Hiyo ndio approach tunataka kuanza nayo sisi.